Na pindi mwanamke anapokuwa na tabia mbovu dhidi ya mumewe, fahiya tukhalifu fitrataha bistirjaliha, mwanamke huyu anakwenda kinyume na maumbile aliyoumbiwa na Allah jalla fi'ula kwa kujifanya yeye jike dume ndani ya nyumba. Shekhe, ukipata mwanamke wa aina hii ambaye ni jike dume, yani mwanamke huyu ana akti kama mfano ni mwanamume ndani ya nyumba, basi hiyo ndoa ndugu yangu imekwisha. Mwanamume wa hali hiyo itakuwa saa zote ni mtu wa kujikunja ndani ya nyumba. Na sio siri, kuna baadhi ya sisi wanaume tunapigwa na wake zetu ndani ya nyumba, si uongo, lakini wanahofia kuwaambia maimamu kwamba twatwangwa na wake zetu majumbani. Mwanamke anapokuwa na hali hii, mwanamke anapokuwa mbabe ndani ya nyumba, yani kusema ni yeye, mwanamume hana usemi. Akishasema mwanamke ndani ya nyumba, basi mwanamume ni samaan wa ta'an, amesikia na kutii. Hapa itakuwa sio ndoa, ni ndoana hii, inakuwa ni mtihani Sheikh. Hata akitaka kuja na rafiki yake ndani ya nyumba, sharti kwanza amshauri mkewe, mke wangu we, kuna rafiki yangu kidogo muda mrefu tumesoma pamoja, wallahi tumekutana juzi, naomba angalau kumwalika aje hapa. Amwambia sina haja na rafiki yako. Na ukimleta ndani ya nyumba basi uiandike uiweke juu ya meza, yani maana yake talaka. Huoni kama ni mtihani shekhe huu? Na kwa sababu mwanamume kapenda, amekwisha, ameoza, bado kuzikwa tu, basi sam'an wa taa ya zaujati, nimesikia na kutii ewe mke wangu. Tena wanawake wana maneno ya fedhuli shekh, maneno ya jeuri. Mwanamume siku moja akajaribu kuurudisha ule wanaume wake kwamba mimi sikubali bwana, kwa nini wewe unanitawala? Wallahi mwanamke anaweza kutoa maneno mazito sana. Anaweza kukwambia wewe ukiniona mimi wa nini, wewe nakuona wa kazi gani? Yaani ukiniona mimi sina maana kwako, basi mimi ndo nakuona kabisa una maana. Na ukisema utaniacha lini, kuna wenzako wasema watanipata lini. Wewe andika tu talaka uangalie, nachukuliwa juu kwa juu kama hautouma vidole. Sasa mwanamume akishaambiwa vile shekh, wallahi amekuwa mdogo kama piritochi. Anaona ya kwamba akimuacha basi ni kama kwamba hatokuja pata mke mwingine ambaye atakuwa ni mutia, ambaye mwenye kutii, mwenye kunyenyekea. Anafikiri hivyo. Sitangazi talaka, lakini nazungumzia masala yanayopelekea watu kuachana kwenye ndoa zao. Sasa anasema mwanamke anapokuwa jike dume ndani ya nyumba, ameacha asili yake aliyoumbiwa na Allah jalla fi'ula. Asili yake ni ipi? Kuwa ni mdhaifu, vile vile awe mnyenyekevu na mwenye kumtii mume wake. Sasa mwanamke anapokuwa katika hali hiyo, watahdimu usrataha bisui af'aliha, atakwenda kuivunja familia yake kwa matendo yake mabaya. Wala yutiqu rajulu sawi, wala hatoweza mwanamume rijali aliyekamilika aishan maaha, kuishi na mwanamke kama huyo hawezi kabisa. Walidha, kwa ajili hiyo sasa, tajidu hadha naua minan nisa, utapata aina hii ya wanawake kathirati talaqi, wameachwa wengi wanawake wa aina hii.